Okay, tunashukuru kabisa. As I told you, stay tuned, don't go nowhere. Kaa pamoja na sisi, ni Thamaratu TV Online. Don't forget kusubscribe channel yetu katika YouTube ili upate kuendelea kuona kitu gani ambacho kina happen. Lakini katika siku hii ya leo, siku mzuri kabisa, tupo Lekam. Kitu kikubwa ambacho kilichosababisha sisi uwepo wetu hapa Thamaratu TV ni kusherehekea ama kuparticipate sherehe ya ndugu yetu wa Form 6 ambao leo wanafanya graduation hapa, miongoni mwao wana graduate. Lakini Hekima Academic Upland ni kituo kikubwa kabisa kilichoanzishwa toka mwaka 2002. Miongoni mwangu ni miongoni mwa walimu, lakini kama tulivyokwisha sikia ndani, baada ya kutoka mkuu wa kituo anafuata yeye. Kwanza kiongozi, habari yako? Ambaye tazama ajui jina lako, unaitwa mwalimu gani?
Mwalimu Ngogo Baraka Eli.
Mwalimu Ngogo, ambaye tumesikia wewe pia ni mkuu baada ya kutoka coordinator ama mheshimiwa, wewe ni nafasi yake ya pili.
Yeah, mimi ni mkuu msaidizi wa kituo lakini pia ni mwalimu wa taaluma.
Wewe ni mkuu msaidizi wa kituo pia ni mwalimu wa taaluma. Kitu gani ambacho umefanikiwa sana, kwa sababu kila nikipita ndani kuangalia wanafunzi wapo vizuri, bi maana ya kwamba taaluma unayosimamia imeenda vizuri. Kipi siri ya mafanikio yako?
Ni mengi, hatuwezi kuelezea ndani ya muda mfupi, lakini kwa kifupi tu ni kwamba tunatoa wanafunzi wa QT na kuwapa sifa za kuingia kidato cha 4, hali kadhalika wanafunzi wa kidato cha 4 kuwapa sifa za kuingia kidato cha 5 na 6, hali kadhalika kuwatoa wanafunzi wa kidato cha 6 na kuwapeleka vyuo vikuu. Tumekuwa tukifanya hivyo kwa miaka mingi na tunaendelea kufanya hivyo. Tuna maelfu ya wanafunzi ambao wamepita katika mikono yetu, wapo katika vyuo mbalimbali. Hivi sasa ukipita katika nchi nzima, nenda chuo chochote kile, huwezi kukosa mwanafunzi au wanafunzi waliotoka katika kituo chetu. Kwa hiyo ni ushahidi tosha kwamba kazi tumefanya ni kubwa na matokeo yanaonekana wazi.
Kwa yule ambaye anatuangalia hivi sasa ipo nyumbani, labda anataka sasa naye kujianza, ajiamue sasa, maybe aje Hekima moja kwa moja naye kwanza kujiunga katika masomo. Hebu tupe location tafadhali.
Hakuna sehemu nyingine iliyo bora zaidi ya Hekima ambayo inapatikana Buguruni kwa sababu za kupata elimu ya sekondari. Ukifika eneo la Buguruni pale uliza Buguruni Sheli. Ukifika maeneo ya Sheli pale uliza shule ya msingi Hekima, basi ofisi zetu ziko ndani pale shule ya msingi Hekima, lakini pia tunayo majengo yetu ambayo yako jirani kabisa na shule ya msingi Hekima. Kwa hiyo bila shaka muda wote ambapo utahitaji kujiunga nasi, karibu sana. Masomo yapo yanaendelea. Sasa hivi tuna program za English course, tuna program za QT, tuna program za kidato cha 4 kwa wale wanaolisiti na wale wanaoendelea, pamoja na kidato cha 6. Pia tupo katika program maalum ya pre-form 5 kwa wale wote ambao wamemaliza form 4 mwaka 2018. Tunaendelea kuwanoa ili waweze kujiandaa kuingia kidato cha 5 katika zile shule za serikali katika combination mbalimbali za HGL, HGK, PCM, PCB, CBG, HGE na EGM. Karibuni sana.
Kitu gani ambacho kikubwa ukijaribu kukumbuka siku za nyuma, labda ni changamoto ambayo ulikutana nayo, kitu hicho ambacho ukikumbuka maybe ukasema hapana, kazi yangu ya walimu naweza nikaacha kwa kitu hicho, ni kitu gani ambacho ukikumbuka?
Hapana, sijawahi kujutia kazi yangu walimu, lakini katika kila mafanikio panakuwa na changamoto na changamoto zimekuwepo, lakini sijawahi kunifanya nijutie kazi ya walimu. Kazi ya walimu ipo katika damu na tunaendelea kupambana na changamoto kwa kadri zinazozidi kutokea, na sisi tumejipanga kukabiliana nazo. Asante.
Okay, kitu gani ambacho cha mwisho cha kutaka kuambia watu ambao tunasema hapa Hekima mnasomesha watu wazima na wapo nyumbani waliona labda tayari wameshachelewa, lakini wenzao wanafanya mambo mengi, na leo watu tunaona form 6 wengine wana familia na ni watu wakubwa. Maneno gani unaambia kwa wale ambao wapo nyumbani sasa wanataka nao kunyanyuka namba moja ama vingine waje katika masomo?
Kama unafikiri umri wako umekwenda, nafikiri njoo kwanza, afu utakuta walio wazee zaidi yako wanasoma na wanafanikiwa. Kwa hiyo elimu haina mwisho, elimu ni bahari, elimu ni mchakato ambao unaendelea katika maisha yote. Kwa hiyo hakuna umri katika maisha ambao sasa umri huu haifai kusoma.